Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Mansuri Saidi Kabuma, natokea chuo cha uhasibu, nachukulia stashahada ya ugavi, jangine procurement, mwaka wa kwanza. Swali langu lilikuwa na maswali mawili tu. La kwanza lilikuwa ni kutokana na machafuko mauaji ya mashehe nchini Kenya. Je, jumuiya ya Ahmadiyya nchini imefanya jambo gani kuhusiana na swala la amani Afrika Mashariki? Narudia tena, kutokana na machafuko nchi jirani ya nchi ya Kenya, kuuawa kwa mashehe na baadhi ya waumini. Je, jumuiya ya Ahmadiyya nchini imefanya kitu gani kuhusiana na amani kwa wananchi? Swali lingine, je, kwa Afrika Mashariki hii jumuiya ya Ahmadiyya ina makao yote sehemu yote nchini, nchi za kwenye Afrika Mashariki? Ni hayo tu. Wa assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Juu ya mauaji ya mashehe kule Kenya, na niongeze samahani kwa ufahamu, hata yasiwe mauaji ya mashehe, hata yawe mauaji ya mapadri, hata uwe uuaji wa mtu yoyote kama mwanadamu, Jumuiya ya Islamu Ahmadiyya mara zote tunakuwa wa kwanza kulaani mauaji hayo. Aina yoyote ya umwagaji damu ni umwagaji damu, hata kama imemwagwa damu ya nani, yule ni mwanadamu. Wala tofauti za kidini hazijatufundisha kwamba tumwagane damu. Mtukufu Mtume SAW salam wakati wa hotuba yake ya mwisho ya kuaga inayoitwa hotuba aliyotoa kwenye hija yake Hijjatul Widaa, alinasibisha utukufu wa siku ile, utukufu wa mji ule, na utukufu wa tukio lile, na utukufu wa heshima, mali na damu ya mwanadamu. Na akasema kama ulivyo utukufu wa Maka, ulivyo utukufu wa uwanja wa Arafa, na ulivyo utukufu wa siku ile ya hija, basi damu ya mwanadamu, hakusema damu ya mwanadamu, heshima ya mwanadamu na mali ya mwanadamu ni haramu kuguswa na mwanadamu yote. Kwa hiyo mauaji ya aina yote yawayo ni fujo, ni dhulma, na kama watu wa dini wowote, lakini hasa sisi Jumuiya ya Islamu Ahmadiyya tunakuwa wa mwanzo kuyalaani. Na ndugu yangu, juhudi hizi tunazofanya ndiyo uwezo wetu. Tumesema hapa kwamba ufanye sawa na uwezo. Hatuna mamlaka, hatuna dola leo. Uwezo wetu ni kupiga kelele mbele ya dunia, kupiga kelele kwa wasomi, kupiga kelele kwa viongozi wa nchi kwamba jamani, tuacheni fujo, tuacheni hiki, hiki na hiki kinachofanywa si sawa. Sisi tupo kutetea adili na haki mahala popote. Akiuawa shehe, kama ameuawa sivyo haki, tunasema kwamba jamani, kilichofanywa hapa sio haki. Akiuawa padri, kama ameuawa visivyo haki, tunasema jamani, hiki kilichofanywa hapa sio haki. Na akiuawa mwanadamu yoyote, sisi hatuna upendeleo kwamba tumtetee mtu tu kwa sababu ni mtu wa imani yetu. Anapouawa mtu wa imani nyingine tusiseme, tunasema kwa kila mtu, na hiyo ndiyo tunavyoona ndiyo njia ambayo inaweza ikaweka adili duniani. Kama tutakuwa na double standards, tunamtetea mtu kwa sababu ni ndugu yetu na tunamwacha mwingine kwa sababu si ndugu yetu, afanywe vyovyote, hatusemi. Hapo huwezi ukaweka misingi ya amani duniani. Kwa hiyo Jumuiya ya Islamu Ahmadiyya tunachokiweza katika ngazi ya nchi, katika ngazi ya jamii, katika ngazi ya kijiji, katika ngazi ya popote, katika ngazi ya kimataifa ni kuonya, kuelekeza, kuwaeleza watu walio Waislamu na wasio Waislamu kama hivi kwamba jamani, kitu sahihi hapa ni hiki. Anaitaka anakubali, asiyetaka hatuwezi tukamlazimisha, kwa sababu ukimlazimisha tayari na hatuna mamlaka ya kumlazimisha. Kwa hiyo jumuiya, na hii pia nitajibu na swala la pili kabisa, jumuiya ya swala kama la Kenya linafanywa na jumuiya yetu ya Kenya zaidi, kwa sababu kiathari huku utapiga tu kelele, utaonya. Hata wakati alipotokea mashambulizi yale ya Westgate, sisi tulilani na nadhania vyombo vya habari Vilitoa hiyo ripoti. Kwa Kenya, Murang'a Road pale sasa hivi ndio makao makuu ya Jumuiya ya Islamu Ahmadiyya nchini Kenya, Nairobi, na Uganda pia. Wandegeya, Bwana Musoke Mubiru hapa alikuwepo pale, ndugu yetu alisoma na aliishi sana bila shaka, na shekhe aliwahi kuwa shehe pia nchini Uganda, Amir na Bashir Mkuu kutoka kule kaja Zambia, ndio kaja hapa nchini petu. Kwa hiyo jumuiya sawa na uwezo wetu, sawa na hali, tunafanya kile ambacho kinawezekana. Bibi Hadija Salum yeye anasoma NIT. Mwenyezi Mungu atusaidie sote tunaotafuta elimu. Mtume salamu alisema yule anayekanyaga kwenye njia ya kutafuta elimu, basi kila kitu kilichopo duniani kinamwombea maghfira kwa Mwenyezi Mungu na msaada. Basi tusome kwa ajili ya Mwenyezi Mungu ili tupate hiyo faida.